Nchi hii ni ndogo kiasi kwamba unaweza kuizunguka na kuimaliza kwa kutembea kwa miguu tu, kwani nchi yote ina mtaa mmoja peke yake. Na tena upana wa nchi hii ni sawa na barabara. Ukisimama hapa, mwisho ni pale unapaona. Na kuishi kwenye nchi hii ni sawa na kujitoa muhanga, kwani muda wote nchi yote inazama na kugeuka bahari. Na kisha baada ya muda maji yanapungua na watu wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Na kwenye nchi hii hairuhusiwi kabisa mgeni yoyote kuingia, kwa sababu nchi hii ni ndogo na hakuna guest wala lodge, isipokuwa kuna hoteli moja peke yake ambayo inatumika kupokea wageni wa kiserikali peke yake. Na kwenye nchi hii kuna kituo kimoja cha polisi na jela moja peke yake, na wafungwa watatu tu. Na jambo la kushangaza zaidi ni kwamba wafungwa hawa asubuhi wanafunguliwa na kwenda kwenye mishemishe zao za kawaida, na kisha kurudi jioni na kuendelea na kifungo chao kama kawaida. Na wanaachiwa hivyo kwa sababu nchi hii ni ndogo na hakuna yeyote anayeweza kukimbia kukimbilia popote. Atatafutwa na atapatikana, kwani nchi hii ni ndogo usawa wa mtaa mmoja tu. Lakini pia kwenye nchi hii hairuhusiwi kabisa raia wa kawaida kumiliki gari. Ni serikali peke yake ndio inaruhusiwa kumiliki gari, kwani barabara ni moja tu. Kwa hivyo nchi hii hairuhusu kabisa raia wake kumiliki gari, kwa sababu nchi hii inamiliki barabara moja tu. Na kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa katuni, basi nikwambie kuwa nchi hii ina warembo wazuri kweli kweli. Na hata waandaaji wa katuni ya Moana waliotazama mabinti wa nchi hii na kutengeneza katuni ambayo inafanana na imekopi kabisa maisha halisi na muonekano wa mabinti wanaopatikana kwenye nchi hii. Na kwenye nchi hii mtu yeyote akiolewa anaalika watu nchi nzima, na watapika, watakula, na hakuna yeyote atakayelalamika kuwa amekosa chakula. Yaani kwa kifupi ni kwamba jambo lolote liwe harusi ama msiba, basi nchi yote inashiriki kwa pamoja. Na katika nchi hii hakuna eneo kubwa la kutua ndege, bali wametengeneza kibarabara kidogo cha kutua ndege ndogo ndogo. Lakini kibarabara hicho ikifika jioni, basi kinageuzwa uwanja wa michezo, yaani watu wanakutana hapo kwa ajili ya kucheza chandimu na michezo mingine mbalimbali. Lakini licha ya nchi hii kuwa na warembo wengi na mabinti wenye nidhamu kwelikweli, unaambiwa kuwa 80% ya wanawake wengi kwenye nchi hii ni wakamalia. Yaani wanacheza kamari kama hawana akili mzuri. Wanacheza kamari asubuhi, mchana na jioni, huku wanaume zao wakikesha huko baharini wakivua samaki. Je, nchi hii ni nchi gani? Inapatikana wapi na ina watu wangapi? Na kwa nini wanafunikwa na bahari na bado hawahami? Kufahamu yote hayo, nenda kaitazame simulizi hii mwanzo mpaka mwisho kwenye YouTube ya 7 Media, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi ninaitwa King DI. Asante zaidi na hongera sana kwa kuendelea kuichagua 7 Media. Na safari yetu inatupeleka mpaka Pasifiki ya Kusini, kwenye nchi ambayo inaitwa Tuvalu, inayopatikana katika madola ya Uingereza, iliyopata uhuru wake kutokea kwa British mwaka 1978 na kuanza kujitawala yenyewe kama nchi huru kuanzia hapo. Nchi hii ina jumla ya watu 7,000 peke yake na ni nchi namba 4 kwa udogo zaidi duniani kote, na ndiyo nchi ambayo waandaaji wa katuni ya Moana walichukua idea ya wazo zima la katuni hiyo kwa kuchukua maisha halisi ya mabinti wa huko pamoja na muonekano wa mabinti hao wanaopatikana katika nchi ya Tuvalu. Na nchi hii ina jumla ya benki moja peke yake, lakini pia hakuna ATM mashine. Na pia nchi hii ukitaka kuangalia salio lako la kwenye benki, basi ni lazima uende benki ndipo wakaangalie salio lako, kwani hakuna yeyote wala hakuna kabisa teknolojia ya sim banking ambapo ni kawaida kabisa kwenye nchi zingine. Na nchi hii ina jumla ya kilomita 26 peke yake, ikiwa na duka moja tu la simu, na hakuna timu ya taifa wala uwanja maalum kwa ajili ya michezo ya hapa na pale. Na nchi hii ina wabunge watano peke yake, yani wawakilishi kwenye viungo ambavyo wanaishi. Na tena viongozi wote wa serikali wanaishi katika eneo moja, kwani nchi hii yote imekusanyika katika mtaa mmoja peke yake.
Na nchi hii inaongozwa na waziri mkuu anayejulikana kama Feleti Teo. Na elimu katika nchi hii ni bure kabisa kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Na watu wanajishughulisha zaidi na masuala ya uvuvi na kilimo pamoja na kucheza kamari. Na huenda ukawa unajiuliza kwamba labda watu hawa wanapataje pesa, lakini ukweli ni kwamba wanapokea misaada kutoka katika mataifa mbalimbali na wanafanya kazi ya uvuvi ili kuendesha maisha yao, huku wakipokea malipo kupitia tovuti yao ya .tv, yani tovuti ambayo wao ndo walioianzisha, na ikitokea mtu yoyote anatumia tovuti hiyo ya .tv, basi hiyo ndiyo nchi ya Tuvalu bwana. Kama hauja subscribe basi endelea kusubscribe 7 Media, kulike na comment. Na mimi ninaitwa King DI, unaweza kunipata Instagram kama This is King DI.